Amekufa?
Yes.
Mbona hizi taarifa mimi sina?
Yaani huwezi kupata taarifa kwa sababu tukio lenyewe halieleweki. Kwa sababu cha ajabu si tuna kwenye harakati za kumsaidia John kumbeba, kutaka kumuingiza ndani kuustiri mwili, anatokea mtoto mmoja anatuambia mwacheni. Sisi tunajiuliza tumwache? Mnaupeleka wapi mgomba? Mgomba tunaangalia mikononi tuna mgomba.
Ah! Subhanallah.
Sijui umenielewa? Tunashtuka, mgomba tunauachia. Anatuambia John hajakufa. Anamuita John. Kiajabu John anatokea dada.
Kwa hiyo unachotaka kuniambia John hajafa?
Hajafa. John mzima anakuja. Yaani kwenye situation ambayo hatuelewi, anakuja anatuambia alosababisha mambo haya yupo hapa hapa.
Mtihani.
Bado tupo njia panda, anatokea mtoto mwingine anamchukua yule mtoto anaondoka naye. Sisi hatuna cha kufanya zaidi ya kukimbia. Sisi tukakimbia ndo mbio zote zile dadangu, unaniona mimi nakuja hapa. Napita hapa furufuru naingia ndani.
Allah anusuru kwa kile kilichotokea kaka.
Kichwa changu dada hakipo sawa kwa sasa. Naomba nikuache.
Unaenda wapi sasa kaka?
Karibu mdogo wangu.
Asante dada.
Kipenzi changu.
Asante.
Umechoka mwenyewe?
Nimechoka dada.
Hatari.
Nimechoka sana.
Haya, karibu.
Samita, unajua hii dunia ina maajabu sana. Hivi umeshagundua kwamba kuna watu ambao wamefanana na sisi?
Hata mimi hicho kitu nilikihisi. Muda ule nilivyoenda kumrekebisha yule mdada, jinsi alivyonipokea pokea, anaonekana kama ananijua au ananifahamu.
Basi ndio hivyo hapo. Na kwa kuwa bado tupo, tutaona.
Da, yaani huwezi amini dada. Kuna muda nilihisi kama ndege haisogei. Si nikatamani kuwa rubani mwenzio. Yaani nikawa nawaza ningekuwa rubani ningeipaisha hiyo ndege ili niweze kufika kwa haraka nikuone.
Yaani vile hujachaga vituko na ungekuwa rubani wewe, ungekoma.
Sio kidogo.
Kwa hiyo akili yako muda wote ilikuwa inamwaza dada yako tu.
Nilikuwa nawaza dada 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 dada. Yaani ni hatari.
Ah, Vida wewe.
Nilikumisi sana dada. Nilimisi uwepo wako kwangu. Yaani kuna wakati nilikuwa naona yani sijakamilika bila wewe.
Ulinimisi mimi au umemisi kupikiwa pikiwa na kufuliwa fuliwa? Maana wewe kwa uvivu mdogo wangu ninakujua eh. Hata sijui uko unaishije huko. Ila nikwambie kitu mdogo wangu.
Niambie dada.
Katika haya maisha muda mwingine inatulazimu kwenda mbali na familia zetu kwenye kutafuta. Kwa mfano kama wewe, unaona? Umeniacha mimi dada yako kipenzi. Umemwacha wazazi wako, marafiki zako, majamaa zako, umeenda huko ughaibuni kutafuta. Na hayo ndio maisha. Ili ufanikiwe ni lazima utoke uende mbali.
Da, nimekuelewa dada.
Umenielewa?
Ila da, inatia simanzi sana Kuondoka sehemu uliokwisha kuizoea na kwenda sehemu ambayo huna ndugu, huna rafiki, huna mtu yoyote anayekufahamu na kwenda kuanzisha maisha ukiwa huzijui hata tamaduni zao. Do, inatia simanzi sana. Sijui kwako ilikuwaje dadangu.
Kuhusu mimi Veda, kwa kweli mwanzoni mwanzoni kipindi natoka nyumbani naenda ughaibuni kidogo ilikuwa shida. Ila kuna kanuni ambayo nilikuwa naishi nayo, na kanuni hiyo alinipaga marehemu babu. Unajua nini? Mimi nimeishi na babu, wewe hujaishi na babu. Alikuwa na kanuni yake moja hivi, alikuwa anapenda sana kuniambia. Aliniambia, mjukuu wangu, ikitokea siku moja umeenda kuishi mbali na familia, umeona, umeenda kuishi labda mkoani, nchi za nje, yani tu mbali na familia, ukishafika maeneo hayo hakikisha ushangai majengo la uzuri wa nchi hiyo au uzuri wa mkoa huo. Angalia watu wa pale wanaishi vipi, nijifunze mila na desturi zao ili niweze kuishi nao sawa. Hivyo ndivyo nikafaulu.
Kumbe babu angekuwepo, kuna baadhi ya vitu ningejifunza kutoka kwake.
Yeah.
Ya Mungu mwingi. Mungu alimpenda kuliko sisi.
Mbona kama macho yako vina maswali fulani?
Alafu dada, kuna kitu hujaniambia.
Kuambia nini sasa?
Huyo kijana aliyoko humu ndani ni nani na anafanya nini?
Veda bwana, kuhusu huyu kijana, huyu kijana ni story ndefu, ila kwa ufupi tu wewe ujue ni mtu muhimu sana katika hii familia. Hivyo tu.
Ni mtu muhimu,
Yani kuna
ila ningetamani kumjua hata kidogo tu dada.
Ushaanza kuwa mpelelezi tena ghafla. Wewe una haraka gani?
Mara hii nimegeuka kuwa mpelelezi.
Ushakuwa mpelelezi. Sikiza nikwambie.
ukavunja safari,
Wewe ndo kwanza umefika. Hujaoga, hujakula, hujakunywa chochote. Ngoja kwanza nikupe juisi.
ameroga nyumba ya jirani, mapenzi yakapora mke wa
Upoze loko.
Dada, unajua kunibania.
kutwa kuchaga waelewa, dada umeleta tatizo.
Ngoja nikakuletee juisi kwanza. Upoze koo. Sawa? Kipenzi changu. Poza koo.
Watoto
Asante, ndio maana
Maana
wadogo kwa
nakupenda.
huu bila joto.
macho kiutu, kiwadharau utakuja potea.
Ndio maana nakupenda. Mara tushapewa juisi.
Wapo walopoteza familia, dada nataka saidia. Zozo katekwa na dunia, mabaya taki kuyakemea. Yani kuna mengi sana yanatokea, kufosi madaraka, watu kuteketea. Wametoka mbali, lengo kutimiza nia, ukavunja safari, dada kupenda dunia. Mchawi ameroga nyumba ya jirani, mapenzi yakapora mke wa furani, ndugu kutwa kuchaga waelewani, dada umeleta tatizo.
Pole.
Asante.
Bruno,
Eh?
unaenda wapi?
Ah, samani.
Ni watoto wadogo kwa macho kiuno, kiwadharau utakuja potea.
Nakuja.
Wapo walopoteza familia, dada nataka saidia. Zozo katekwa na dunia, mabaya taki kuyakemea. Yani kuna mengi sana yanatokea,
Bruno, I love you.
wametoka mbali, lengo kutimiza nia, ukavunja safari, dada kupenda dunia.
Za, kwa nini umenyoa? Unataka kuniua?
Ni watoto wadogo kwa macho kiuno, kiwadharau utakuja potea. Wapo walopoteza familia, dada nataka saidia. Zozo katekwa na dunia, mabaya taki kuyakemea. Yani kuna mengi sana yanatokea, kufosi madaraka, watu kuteketea. Wametoka mbali, lengo kutimiza nia, ukavunja safari, dada kupenda dunia. Mchawi ameroga nyumba ya jirani, mapenzi yakapora mke wa furani, ndugu kutwa kuchaga waelewani, dada umeleta tatizo,